Ule msemo wa tunza mazingira ili yakutunze na hutimia tu kwa wale wanaoamini hivyo. Hii imethibitika hasa kwa mchungaji na mwalimu Julius Lomayan Mollel ambaye amekuwa akitunza mazingira yake kupitia teknolojia mbalimbali, na katika hizo kwa yeye anathibitisha ziko teknolojia 10 ambazo ameweza kutimiza katika kutunza mazingira alionayo.
Jina langu ni Julius Lomayani Mollel. Mungu ameniwekea vitu vingi katika ufahamu wangu. Ninazo teknoloji 10 na ni sababu naitwa mwalimu. Teknoloji hizo nafundisha ndani ya jamii kwa maeneo mbalimbali na kwa wakati tofauti tofauti.
Moja kati ya hayo ni biogas. Jamii zilizo nyingi zimekuwa na changamoto mbalimbali za kiutendaji na kupata ugumu wa kufanya kazi zao za kila siku bila gharama. Na hapa anazungumzia mtaalamu Julius, anaeleza utaalamu rahisi kabisa wa kutengeneza biogas, yani moto mzuri wa gas ili kupikia majumbani, ambayo imekuwa ni changamoto kubwa kwa jamii nyingi na katika kaya nyingi Tanzania.
Biogas ni nishati mbadala inayotumia hasa samadi ya wanyama. Napozungumza wanyama, kuna samadi ya ng'ombe, kuna samadi ya nguruwe, hata wakati mwingine samadi ya wanadamu, ingawa sisi tunatumia samadi ya ng'ombe na nguruwe. Biogas inaonekanaje? Biogas ni mitungi inayotengenezewa ardhini, aidha kwa matofali za kuchoma au kwa kutumia plastic maalum inayojulikana kama tubular biogas. Plastiki hiyo inakuwa na ujazo tofauti tofauti. Kuna ujazo dogo la cubic mita 6, lakini kuna kubwa la cubic mita 9, lakini kuna la cubic mita 13. Tunapozungumzia 6 tuna maana gani? Cubic mita 6 inapika vyakula vyepesi kuanzia chai, wali, ugali, mboga mboga zote na kuishia mahali pale. Lakini tunapozungumzia cubic mita 9, hiyo inapika vyakula vyote hususan vigumu. Mfano, unaweza ukapikia makande. Makande ni kipimo cha chakula kigumu kati ya vyakula tunavyokula. Napika makande bila tatizo na inapika vyakula, inatumika kupikiwa vyakula vingine vyote na kwa muda mrefu. Mahitaji makubwa ni samadi kama nilivyosema. Ujazo wa kwanza ni lita 10,000 ya samadi ikichanganyikana na maji. Baada ya kujaza hiyo kwa mara ya kwanza, huu wakati mwingine na siku zingine unakuwa unaweka ujazo wa ndoo 3 ya lita, ndoo 3 nikiwa na maana lita 60 ya samadi, na unaweka lita 60 ya maji, alafu unakoroga kwa siku hiyo moja, basi unatumia mpaka kesho tena. Na biogas una formula yake au mwelekezo wake. Ukiamua kuchanganya saa 1 asubuhi, basi kila siku iwe ni saa 1. Ukiamua kuchanganya saa 2 asubuhi, basi kila siku iwe saa 2. Ndivyo inavyo. Lakini ukichanganya asubuhi, kesho ukachanganya jioni, unaharibia mpango wa utendaji kazi.
Ala, hii inashangaza sana. Kwa nini basi kama ni saa 1 asubuhi isiwe saa 1 jioni kwa siku inayofuata?
Kinachochanganya ile samadi iweze kuleta moto ni wadudu. Sasa hao wadudu wako humo ndani mwa hilo litanki. Sasa wao wanajitengeneza kwamba sisi kila siku asubuhi tuna kazi kubwa ya kuchanganya samadi ili iweze kutoa gesi.
Kwa hiyo asubuhi wao wamekaa kwa nguvu zote na kwa jitihada zote za kupokea samadi na kuanza kuchanganya. Sasa utakapofanya hivyo asubuhi na kesho ukafanya jioni, maana ile nguvu yao ya asubuhi watakaa wakingoja, wakikosa watageuza mwelekeo, watafanya kazi zingine. Kwa utakapokuja kuchanganya jioni, wao hawako tayari kusakata tena, kwa sababu ile asubuhi yao imepita. Kwa hiyo tunasema hiyo haitafanya kazi. Lakini kwa sababu watashinda hiyo siku, watatengeneza, watabadilika. Kesho watangoja ile jioni. Watakapokosa ile jioni, kumbe umeweka asubuhi na asubuhi hawana habari. Hapo ndipo unayumbisha mtambo wako wa biogas. Unaweza usipate moto kwa wakati, na ukipata moto inaweza ikawa kidogo. Unaweza ukasema labda mtambo wa biogas sio mzuri, kumbe wewe mlishaji ndio sio mzuri. Haina tofauti kabisa na mifumo ya miili yetu. Tunapoambiwa na daktari tumia paracetamol 2 asubuhi na utumie 2 mchana na utumie 2 jioni. Sasa ukikosea ukaja ukaanza saa 6 na ukatumia jioni au ukaacha jioni ukatumia asubuhi, maana yake yale maumivu unayokuwa unayasikia unaweza ukasema dawa haifanyi kazi. Kumbe wewe ndio haujui kufuata utaratibu wa matumizi ya dawa. Ndivyo biogas inavyofanya kazi.
Baadhi ya viumbe hai hutoa samadi ambayo huzalisha biogas akiwemo binadamu. Mtaalamu hapa anatufundisha utofauti wa nishati zitokanazo na samadi ya wanyama, lakini pamoja na binadamu akiwemo ng'ombe, akiwemo mbuzi, akiwemo nguruwe na wanyama wengine.
Inatofautiana kidogo. Kwa mfano, kama unawalisha nguruwe na huwapi majani, ni sawa utakuwa na moto, lakini haitakuwa na kitu kinachoitwa methane, ambaye ni ile inayofanya moto kuwa wa bluu. Kama unawalisha pumba tu, utakuwa na moto, lakini ule ukali wake ambaye ingechoma sufuria kwa dakika 5, badala yake itachoma sufuria kwa dakika 10. Ya ng'ombe ni kali kwa sababu ng'ombe wanatumia majani sana, na katika mtambo wa biogas methane inahitajika sana, ambayo inatokana na majani. Lakini ya binadamu imeonekana tena kuwa ni bora zaidi kuliko hata ya ng'ombe. Inaonekana mwanadamu anachanganya vitu vyote, mboga za majani, matunda, kadhalika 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 kadhalika. Lakini sasa wanayetumia samadi ya wanadamu ni sehemu kubwa. Kwa mfano, ukienda chuo cha Tengeru, wao wametengeneza kutumia samadi kwa sababu ya wanachuo wengi, na sehemu nyingi yenye kusanyiko la watu wengi wanatumia ya, lakini kwa kiwango cha nyumbani tunatumia ya mifugo kwa sababu tunayo ya kutosha. Lakini tusione tofauti hiyo ya kwamba moto ni si mkali sana na mkali sana. Kubwa ni kuwa na nishati ya biogas, kwa sababu biogas kama biogas ni rafiki sana wa mazingira, ni rafiki sana wa mazingira. Na watu wamekuwa na mfumo wa kusema nikiweka biogas labda siku moja italipuka. Kwa biogas inayotumia nishati ya wanyama, hii hailipuki hata siku moja. Hiyo ndio tofauti ya biogas na gesi.
Hatukuishia tu kwenye nadharia. Kutoka kwenye sehemu maalum ya kupumzikia, tulielekea eneo maalum lenye mtambo nadhifu wa biogas na kupata maelezo ya kina ya vitendo.
Nilikuwa nazungumza kwamba hii ndio kinu au bakuli la kupokea samadi. Kwa hiyo tunapoleta samadi kwenye ndoo tunamimina huku. Tunachukua maji kwa ndoo hizi. Maji hayo pia tunamimina huku. Sasa tunapomimina huku tunakoroga. Tunakoroga mpaka inakuwa kimiminika ile samadi. Alafu kuna kamfereji inapita hapa inaingia huku. Hapa ndio kuna shimo kubwa yenye wale bakteria wanaopokea hiyo samadi na kuanza kuisagasaga. Baada ya kusagwa, kwa sababu mtambo lenyewe ndio lile kule chini, Kienda huko basi inatengeneza mvuke mkali kuondoa sasa ile harufu ya samadi. Inapotolewa harufu ya samadi, inapita kwenye bomba pale, inapita hapa ardhini, inakwenda jikoni, tayari imeshakuwa moto. Sasa ile ambayo imesakatwa na harufu haipo tena, biogas inatema kwa kule. Inapotemwa inatokea kule, hiyo tunaita bioslurry. Ni mbolea ambayo inatumika shambani kwa sababu ya uendeshaji wa mambo mbalimbali. Na bioslurry kule huwezi ukasikia harufu ya aina yoyote, wala nzi hatui pale, wala mbu, wala chochote ambacho kinapenda harufu haiwezi kukaa pale kwa sababu haina harufu ya aina yeyote. Unaweza ukaweka meza yako hapo ukala tu ukajisikia vizuri, wala usijue kwamba uko na samadi. Hili ni jiko la biogas. Ukiangalia jiko la biogas utafikiri ni sawa kabisa na jiko la gesi, lakini ni vitu viwili tofauti. Ukichukua jiko la biogas kama jiko la biogas ukipeleka kwenye gesi haifanyi kazi. Na ukichukua jiko la gesi kama jiko la gesi ukileta kwenye mtambo wa biogas haifanyi kazi. Kwa hiyo baada ya kutoka kule kwenye kuchanganyia, tumeingia jikoni na hapa kuna koki, nataka niruhusu moto ije jikoni. Kwa hiyo nalaza hii hapa, tayari nimeruhusu moto kuingia kwenye jiko. Nachukua kiberiti kama kawaida, ninawasha kiberiti, nawasha jiko la gesi.
Ni njia rahisi na salama kabisa ambayo inahitaji umakini wako na uandaaji wa kila siku baada ya kujenga mfumo mzima kwa gharama nafuu na bila kodi. Usiache kutufuatilia kwa makala fupi zinazoandaliwa na Redasa Production. Hadi wakati mwingine, ni mimi Ana Kishimbo.